Wewe, toka hapo.
Ulitafuta baba ili moyo wangu
Wapi wazazi?
Ilelo ya milekelo lulukulanda busoto.
Wazazi wa bibi harusi wajiandae. Baada ya wazazi kuwasili ukumbini, tutaomba maharusi wetu waingie ukumbini.
Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote.
Piga vigelegele.
Mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja.
Piga kelele kwa babu.
Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. Mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja.
Wacha wewe. Kabisa kabisa.
Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako,
Wewe.
I love you. I love
Wapi kamati? Wapi kamati? Wapi? Piga kelele.
Asante sana DJ, asante sana MC namba 1 ni DJ kwa sababu tunaelekea
MC namba 2.
Beba wa kwanza kutufungulia sherehe na si mwingine ni mwenye kamati maalumu kwa jina maarufu Alapson Senda. Yeye ndio anatufungulia, anatukabidhi funguo ya sherehe.
Huyo ni mwenyekiti wa
Sherehe safi? Bado jamani, kama vile hatuna raha kwa harusi ya Bwana Emmanuel, tutoe sauti. Sherehe safi! Aha. Sitakuwa na mengi kwa sababu tuko nje ya muda, muda umekwenda sana. Nitakachokifanya sasa hivi haraka haraka ni kumuinua kwanza kiongozi wa dini kutoka Roman Katoliki atuombee dua. Tayari tutakuwa tumeshafungua sherehe yetu. Kiongozi wa Roman Katoliki popote alipo atuombee dua. Sherehe yetu sasa iko wazi, tunaweza kuanza kuendelea na majukumu, lakini kabla ya kuendelea majukumu, hebu wote tuinue mikono nzima. Sherehe safi! Asante.
Omwaka wambwe yaja mahangeno malelo jale baba ohima mwanajoga nomayo nkamba wana makoye balefunga ndoa bikonge namo. Salamu jana jijegeto kuli mwenyekiti wa kamati olamso nolomzee Ramadhani ulano mwenyekiti wa kamati. Bikonge alimayo mpamba makoye alihima mwanajoga kubayo mpamba makoye alihima mwanajoga kubaba onitanile mayo mpamba makoye no baba ohima mwanajoga nganilagele janize ifunga no baba ohima mwanajoga nganilagele janize leo mrefunga ndoa bila nobomwebo katibu umwalimu Mbawala pamoja n'omuhasibu nomayo nkamba makoye. Jamani, wamependeza, ndoa yao imependeza, wamemkabidhi Mungu maisha yao, ndio maana wamependeza. Jamani, wamependeza, mingi baba kayabitile, wameamua kwamba ndoa yao wamkabidhi Mungu, ndoa yao wamkabidhi Mungu. Familia ya upendo, baraka zitoke kwa Muumba uliyewakutanisha mke na mume wakawa mwili mmoja.
Ndugu na watu walioalika hapa.
Asante sana MC namba 1 kwa heshima na taazima. Sasa niende kwa mwendo wa nidhamu sana kwake baba harusi DJ.
kwa ajili ya utambulisho. Makofi, makofi.
Tafadhali makofi.
Tunaomba tuweze kutambua familia yako na utambulishe jinsi ushiriki. Karibu.
Nashukuru kwa kunikaribisha ili niweze kutambulisha ndugu zangu, baba zangu, dada zangu pamoja na kaka zangu. Nipo mbele hapa kutambulisha ndugu zangu. Nitaanza na upande wa baba zangu pamoja na mama. Baba yangu mzazi ni huyu hapa. Naomba baba uinuke. Naomba usimame.
Wapungie mkono. Asante sana.
Wamefuatana na mama yangu na yeye naomba ainuke kidogo.
Mama, mama, mama.
Mama nakuomba uinuke.
Mama huyo, mama huyo, mama, mama huyo. Punga mkono mama. Asante.
Atafuatiwa baba wa roho.
Baba wa kiroho. Asante.
Baba zangu wadogo mlipo, naomba mfunge mkono niwajue mliko.
Simama, punga mkono.
Kaka zangu walipo, naomba msimame mnifungie mkono.
Punga mkono.
Na wadogo zangu pia naomba mfunge mkono hapo mlipo. Na baba zangu mlipo, naomba mfunge mkono.
Dada. Dada, punga mkono popote mlipo, simama, punga mkono. Mkono.
Na ndugu na jamaa wote niliowaalika, naomba mnyoshe mkono kwa pamoja.
Kwa pamoja, punga mkono. Piga kelele.
Hapo na shukrani zenu zifike kwenu, shukrani zangu zifike kwenu. Asante.
Shukrani nyingi sana kwenu.
Kristu, nitaanza na mama yangu mzazi, asimame awapungie.
Mama, mama, mama huyo, baba, mama huyo, mama. Asante mama.
Baba yangu mzazi asimame awapungie mkono,
Wapi baba?
na mama yangu wa kiroho asimame awapungie mkono.
Asante mama. Popote mlipopunga mkono.
Kuna shangazi yangu popote alipo asimame awapungie mkono.
Asante.
Kuna kaka yangu, kaka zangu popote walipo wasimame wapungie mkono.
Asante sana.
Kuna mawifi popote,
Wifi. Asante wifi.
kuna
Asante.
ndugu jamaa na marafiki mliofika hapa kwenye harusi wote, popote mlipo msimame mpunge mkono.
Piga kelele.
Mwenzangu hapa kama dada yangu asimame awapungie mkono.
Mwe, isimame mwe. Asante.
Madada, mbona mnazubaa jamani? Si msimame mwapungie mkono. Aliyenifikisha hapa kunisimamisha, naomba asimame awapungie mkono.
Wapi wewe? Amependeza, hajapendeza?
Na nina watoto popote walipo, kama
Watete. Asante.
naona hapa kuna wageni ila sijawafahamu. Popote walipo wanachukua kamera, wasimame wapungie mkono.
Nashukuru kwa kunikumbusha.
Kila mtu anajiwe mdomoni au kila kisiki kila njia kipo. Namkaribisha kakaangu wa utambulisho wa ndoa Zenobi alipo asimame.
Safi. Sherehe safi.
Pamoja na wasi wangu wote walipo na wenyewe wafunge mkono. Na kameramani walipo wafunge mkono.
Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha siku ya leo kufika siku ya leo hapa. Bwana Emmanuel hapa tayari leo kaoa rasmi kwa kiroho kaoa. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mke wangu pale kusimamia ndoa hii. Asante sana kwa utambulisho huu.
Yes. DJ. Asante. MC namba 1.
MC namba 2.
Hii kamati.
Atakuwa ni mzazi mmoja kila upande kutokana na muda. Tutaanza upande wa bwana harusi. DJ, tuinulie mzazi wa bibi harusi, wa bwana harusi.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga. Badilisha hayo tabia.
Wapi mzazi?
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga.
Chakare dhahabu, chakare dhahabu.
Badilisha hayo tabia. Pesa zako upatia kina dada watafuta.
Wapi mzazi? Piga kelele kwa mzazi wake.
Pesa zako upatia kina dada watafuta njia.
Asante DJ.
Asante sana.
Sherehe safi kwenye mdomo, lakini na kigugumizi.
Piga hata Kiingereza sasa.
Mtaniachia hata niongee Kizungu.
Oh, eh.
Nalumba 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 hana ha. Na leo na yeye magete ya kuchika eneo. Yaza pa kucha na kuzikana. Nalumba sana kubana bane. Nina ulumbi nalipopongeza bendera chiniko alafu na bakwele hangugu baadaye bafate bangugu mafatire hoi. Na yona nakugera guhunene ukubana bane. Zawadi nalelo
Asante sana. Maneno mafupi yenye maana.
nakukela
Anasema hii ndoa sasa ni ya kudumu na wala sio kutengana tena. Na amesema waendelee na wapate wengine tena na ndoa zifungwe tena na tena na tena.
naku kweli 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 kweli.
Makofi kwake mzazi.
Nalelo ukubana bane zawadi nakufunya 150,000.
Asante, asante, asante baba, katulie kwanza, katulie tupate maneno matamu yenye busara kutoka kwa wazazi wa bibi harusi. Wacha.
Kila kitu fanyayo lazima yapitie kwa waganga.
Mama jamani. Wacha.
MC DJ.
Sherehe safi.
Safi.
Bibi harusi na mama harusi. Cha kwanza naanzia na mtoto wangu Elizabeth, mama yangu, umeolewa hapa. Hapa ndo kwenye mji, umependana na Bwana Emmanuel yenu. Na mkumbuke mna makundi haya mawili, kuna ya kujenga na kubomoa. Kuna mtu atakuja asema, Elizabeth tumemkuta Emmanuel kule sehemu ya nani huko wapi hifadhi. Sasa usichukulie hasira kwamba nimemkuta huko kaja kumenuna zinani. Hapana, chukua kwanza subira ni ya muhimu. Ile ni ya kwanza. Ya pili hekima, yafanyie kazi kwanza, sio uchukue hukumu moja kwa moja. Hapana mwanangu, nakuhusia uyasikilize, ushike ndoa yetu, ushike ndoa yenu na mume wako Emmanuel. Narudi kwa mkulima wangu. Mkulima wangu, kama navyosema, hekima na busara ni kitu cha muhimu. Wanaume tunawaka kakolomeo wa kumeza na kutupa.
Wananchi oye!
Kwa hiyo uwe na kakolomeo. Ukisikia neno kwa binti wangu kwamba kafanya hiki, lifanyie kazi kwanza, usichukulie adhabu kumwadhibu. Hapana, fanyia kazi. Je, ni kweli au ni vipi? Ndio mnakaa darasa kumuelimisha ili aelimike, muendelee kuishi. Na iombea ndoa yenu idumu kwa muda mrefu na wengine waige. Sina mengi ndugu zangu.
Asante baba.
Hey bwana we. Hawa watu wa wapi hawa?
Shikwa ni Madam Lucia.
Twende.
Keki huyo. Mimi kuna yes. Ai keki bwana. Keki imeandaliwa na Lucia na mdogo wake na yule na familia Kabunya na Nage pia yule mdogo wake, lakini bado kuna dada wa Amerika, lakini kuna dada mpendwa sana. Dada mpendwa sana Mama Guo ndio mkono maandalizi ya keki na mtangazaji wa keki bwana. Ukitaka keki waite hawa. Wanamwangalia kabisa. Yes. Hiyo keki inaingia uwanjani.
Wewe zawadi
Bado kuna jamani Maua anasindikiza keki. Yes.
ya upendo.
Bwana DJ, asante sana.
DJ shikilia.
MC namba moja.
Asante. MC namba 2.
Naomba niseme neno. Hakika hii kamati imeni mkila keki msile chemizi siku 7. Hii keki ni
Andaliwa na Mungu akubariki.
Basi wale walioandaliwa kwa ajili ya kufungua keki, naomba kubwa huyo ya keki hii, bwana harusi, wewe kwa kuiangalia ifunguliwe kwa shilingi ngapi?
Ifunguliwe kwa 50,000.
Bwana harusi anasema shilingi 50,000 ndio keki ifunguliwe. Makofi kwa bwana harusi.
Sherehe safi, sherehe safi. Bwana Yesu asifiwe.
Ni watoto rudini kule.
Sababu hii keki ni kubwa, ndio maana tulitaka tuwe wengi. Sasa wenzangu siwaoni, siwezi kufungua keki. Au mnakuwa nini? Mnakuwa nini? Sherehe safi. Basi kwa kuwa wengine ambao wameandaliwa ili kuifungua hii keki, keki ni kubwa, mimi mwenyewe siwezi, labda mpaka sasa hivi nitapata msaidizi. Kwa hiyo mimi kama mimi nitaifungua kwa shilingi 10,000.
Basi naomba leo usika pokee shilingi 10,000. Sasa ni ruksa kufungua keki yetu.
Wakae chini hao.
Mwenye keki naomba tutoe maelekezo hapo, tuokoe muda.
Kaa chini.
Sasa keki inafunguliwa, mama anafungua keki hapo taratibu, anafungua, anafungua keki, inafunguliwa, anaendelea kufungua keki. Asante mama, asante mama. Tulia hivyo hivyo mama. Asante, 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 asante. Asante mama, asante, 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 asante. Asante, asante. Wamesema kabla yoyote, nani unaona amalizie kufungua keki?
Wa pili hii keki ataifungua Maduhu Nditu.
Maduhu Nditu. Asante. Makofi kwa utafungua Maduhu, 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 Maduhu.
Imefunguliwa. Naomba sasa.
Sherehe oye!
Oye.
Naomba mashemeji pale walipo wa Elizabeth wote wasimame na wasogee hapa mbele.
Haraka haraka tuokoe muda jamani. Weka hapo 50,000, weka hapa. Twende tuokoe muda, tuokoe muda jamani. Tuokoe muda, watu wanaenda mbali. Tuokoe. Chukua haraka haraka, chukua haraka haraka. Wewe shemeji. Wewe shemeji yako. Tuweke sehemu husika.
Muda unakimbia MC, wenda haraka haraka.
Toa haraka haraka hapo.
Ah, mbona kwenye keki umewahi sana?
Kutoa mlichelewa. Hela kwenye hela mlichelewa, kwenye kutoa keki mmewahi. Hamli zaidi. Kwa kuwakomesha na mnachelewa kula. Makofi kwa kina shemeji. Basi mashemeji naombeni mkakae.
Nimesha kuona.
Kisu kwa umoja wao washike kwa wote wawili.
Mpisheni watu wanaona.
Naona bwana Tuzo ameona isogeze kwanza. Aisogeze kwanza. Tulia. Shikeni kisu wote wawili. Inua kisu juu, inua, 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 inua. Inua juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Inua juu kabisa. Haya, tunaanza kushusha taratibu. Shusha taratibu. Kuona. Asante sana. Sasa shusha taratibu. Taratibu. 1, 2, 3. Asante sana, asante sana. Basi Matro, naomba usaidie keki. Oye! Asante sana. Nitaomba bwana harusi na bibi harusi msimame muweze kukamilisha zoezi la kuchana keki kama ishara ya upendo. Karibuni.
Yaani hapo keki.
Tulia, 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 tulia. Bibi harusi mgeukie mme wako. Asante.
Ameifuata. Ameifuata.
Asante sana. Naona isiwe tabu, nisije nikakusimulia usiku, ngoja nikupe.
Okoa muda. Badilisha wako zake.
Naomba kwa mmoja wenu mwendo wote. Kwa mmoja wenu, ikiwezekana baba utamshikia sahani mke wako kwa ishara kwamba ndoa yenu itakuwa ya ushirikiano. Anaanza na baba. 1, 2,
We, puke wa.
asante.
Takuoji baadaye. Anamwambia.
Twende mama. Awa, asante. Maliza kwa baba mlezi. Asante baba, endelea kutulea kiroho vizuri. Asante sana baba kwa kunilea mume. Sasa tunaenda kumalizia zoezi upande wa baba na mama.
Wasogeni hapo, wasogee, wasogee.
Chombo cha kuwekea zawadi, chombo jamani.
Sogee kidogo.
Wala sina kazi ya kuwaelekeza, wanajua watafanyeje. Mwe umenipa likuwa mwe sogea baba wapi mwe? Yeah, sogea jamani uchukue. Asante, makofi mengi kwao.
Weka jina linga hiyo.
Wao katika ndoa. Mka.
Sherehe safi. Kwa hiyo mimi nasimama mbele yenu hapa kutoa kama zawadi za watoto wangu, natoa kama 150,000.
150,000. 150,000.
Sherehe safi.
Safi.
Sherehe safi.
Safi.
Haya, mimi zawadi natoa 40,000.
40,000.
Hapo. Hesabu mwenyewe. 1, 2, 3, 4. Asante mama, karibu. Asante mama. Miezi 9 tumboni mwako mama. Miezi 9 jamani. Cha kwanza ametoa kanga na shilingi 10,000. Shilingi 10,000 mama mlezi na 10,000 na asante, asante sana.
Tushangilie jamani.
Asante DJ, asante, asante, asante. Karibu sana.
Leta na kawimbo.
Anasema kawimbo wajukuu zake.
Ni kweli bwana, lazima udai haki.
Anasema aserebuke kidogo.
Kweli kabisa.
Twende kwenye zawadi.
Twende. Sema tu wewe.
Hawa ni vizukuu wangu.
Ongea hata Kisukuma tu mama, ongea, ongea, ongea.
Vizukulu bana aba.
Wajukuu zake kabisa.
Yaani tole shida gani?
Hamna tatizo lolote.
Mimi na furaha kabisa kwa.
Ana furaha. Twende kwenye zawadi mama.
Kidogo.
Twende mama.
Pesa ipo.
Pesa ipo.
Wewe cheza bibi.
Bibi anasema mwazima hata kidogo. Ni azima hata kidogo.
Anasema hivi mweke singeli eti. Mweke kawimbo kidogo.
Wapi mama? Makofi mengi kwa jamani. Haya, toa, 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 toa.
Chezea mwenyekiti wa kamati wewe.
Amesema yani ni wajukuu zake, cha kwanza anatoa shilingi 10,000. Shilingi 10,000. Anaongeza na 5,000. Amesema zingine sasa kale kana
Asante sana.
Asante sana.
MC.
Kwa hiyo hakuomba pesa zaidi. Yeye anasema ni vitendo tu, mtaona wenyewe.
Ameleta masufuria, anasema vyungu vinachelewa kuivisha.
Kwa masufuria kibao.
Shangazi ni Msukuma, itabidi niongee Kisukuma.
Kwa muda.
Shangazi Osamba 20,000.
Vigelegele jamani.
Shangazi ametoa shilingi 20,000, 10,000 ya kwanza, ya pili 20,000 hapo. Twende kwa muda.
Hizi vyombo mama mzazi wa bibi harusi.
Mama mzazi wa bibi harusi ametoa vyombo. Vihesabu hivi vyombo kwanza. Sufuria la kwanza, sufuria la pili, makomboka. Sufuria la tatu, wale jirani wenyewe wale. Sufuria la nne, jamani hapo sasa.
Hamna mchezo hapa.
La tano, hii la nne jamani.
Hamna. Wewe bado. Pole pole mtoto.
Sufuria la sita jamani, bemwe.
Pole pole.
La sita hilo. Senki wameja. Bakesha koko kaya.
Asante sana.
Simeza kama tombana eh? Simeza kama tombana ngiri.
Lakini MC.
Asante. Ndio.
Bado hapa hapa kuna kaka yake, mpatie mic.
Kaka karibu.
Kaka yake ana neno.
Mpe mic.
Sema kaka.
Mie ndo kaka yake.
Kaka yake twende.
Alizaliwa zikapita siku tatu tu na mimi nikatoka.
Wimbo, asante. Baba vitendo sasa, hizo siku tatu hizo vitendo.
Yeah.
Tutaona vitendo kama ni kweli siku tatu.
Alizaliwa siku moja siku akata, ina maana alihama. Msifikirie mnavyojua nyie.
Haya.
Anza kuhesabu moja moja.
Aya, so malundo.
Tupa moja moja pale. Tupa.
Malundo moja, malundo hayo.
Moja.
Haraka haraka mbili jamani.
Mbili.
Haraka haraka.
Anazidi kufukua.
Tatu, twende.
Wale wenyewe somena kao cha undugu wale.
4, 5, haraka haraka bwana. 6, 7, 8, 9, 10. Yaani hata anayehesabu hadi ametetemeka. 100,000.
Hayupo, yuko Dar es Salaam.
Okay.
Baba yake ni mgonjwa.
Asante. Unaona bwana, hawa wamejipanga. Yeye anasema vipi kwamba
Shemeji umetoa shilingi 10,000. Weki mle mle.
anasema haraka haraka baba amekuja.
1, 2, twende haraka. 3, 4, twende 5,
5, 6, 7, 8, jihumbi.
10,000 hiyo. Mapya kabisa jamani, miatunze sasa.
Sasa nyie mnakwenda kukaa kikao cha
1, 2, 3, 4, 5, 7, twende haraka haraka, 8, 9, 10, 11 machenji juu jamani.
Yule ni baba yake.
Ehe.
Tena hapa kuna mtoto wa mjomba wake
Binamu yake. Binamu.
Anaitwa Chazi. Chazi Anamjua yeye.
mjomba. Tunakai.
Kama sala mingi.
Yes. DJ shikilia.
Ndio. Ita kwanza wadio onjona wise. Baba, anjakabwa hesabia.
Za kwake huyo peke yake.
Hapana, sio za kwake. Hapa tuko. Sio za kwake. Hawa wote ni kaka zake na bwana harusi. Kwa hiyo wamekuja kumzawadia.
2,
3, 4, 5, 6. Acha kwanza. 6. DJ, weka muziki kwanza. Tisa hiyo.
10.
Batokobana itifali lyaza abakaka wabada bangwa bwana harusi bafunya itifali lyaza 100,000 ya Kitanzania. Togolane tolelomba aho tole panda na
Hapana. Yaani mimi nikitaka kusema kwa kweli, watu wa Tazadi harusi inachangamka, hata vigelegele mtu changamsha.
Vigelegele jamani, hata kidogo sasa jamani. Ongeza hatua, ongeza hatua. Ongeza hatua.
Kamati
ya chakula wote mama sawa. Tulia, tulia, tulia hapo kwanza. Tulia hapo. Tulia. Tulieni hivyo kwanza.
Sogea, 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 sogea. Walete. Hawana Dar es Salaam Zanzibar wameshaondoka, bado wa Arusha.
Baba, haya mavyombo hayo katu.
Twende MC, twende MC, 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 MC.
Weka hapa na nini na nini? Mavyombo hayo, kuna jagi, kuna mabakuli hayo ya hataki kuazima vyombo jamani. Mabakuli. Sasa tulia kwanza. Wewe tulia. Kikundi cha Tuinuane msogea hapa. Mwenye dada akuzi unampa zawadi shilingi 10,000, weka hapo. Twende kwa vitendo. Weka hapo shilingi 10,000 nyingine. Babu yake ameagiza. Matombo wewe weka hapo.
Asante.
Asante. Shemeji yake sasa ameingia. Hii shemeji.
Shemeji karibu.
Chukua mazawadi haya hapa. Weka hapo. Weka 10 ya kwanza, 10 ya pili, weka 15,000, 20.
Asante sana.
Asante sana. Kaka haka kana kamkono.
Anaingia nawe mwite.
Nani tatu? Kaka yake sasa, kaka chukua mazawadi na wewe. La kwanza hilo ni 10, la pili, la tatu jamani.
Asante sana.
Kaka kaka lolo.
Na mwingine huyo.
Kadada kamesema. Kaka naye, kaka 10 ya kwanza, 10 ya 10 ya pili. 20,000 kadada kako kengine.
Kama mwisho mwisho.
Kale kadogo kadogo kale kamekuwa.
Asante sana.
MC namba 2.
Okay.
MC namba 2.
Okay.
Kwa siku ya leo mtu kwanza pale. Lakini kama kaduara hivi. Joni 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 wote. Jipangeni tu hapo. Sogea mama hivi. Sogea jipange tu. Sogea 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 joni hivi. Sogeeni sogeeni sogeeni. Sogeeni tu. Sogeeni hapo. Inua juu, inua juu, inua. Twende.
Asante sana kikundi.
MC namba 2.
Amen.
Haki ya nani umemuinua huyu dada?
Wafuatilie hapo kinachojiri.
Ehe, jamani, hiyo ni jumuiya
Mambo ya Mungu hayo.
Haki ya nani? Wanakwaya, wanakwaya, wanakwaya.
Hiyo ndio jumuiya ya jumuiya.
Wanakwaya, wanakwaya, wanakwaya. Wanakwaya. Mwana kusogea. Kwa wimbo huo huo. Weka hapo, weka hapo. Jumuiya imetoa waksi, weka hapo,
Peleka chochote
harakisha, harakisha.
kama una chochote peleka
Sogea, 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 sogea.
Weka hapo, pokea haraka haraka Malondo. Asante. Tupe mahela yetu.
Mafundi cheo, watoto sasa, mahela sasa watoto.
Tupe sukari. Tupe hela tununue sukari.
Mahela.
Weka.
Fundi, fundi, twende, fundi. Fundi, fundi, fundi.
Yes.
Jamani, fundi ni fundi tu.
Hata mafundi cherehani haya.
Hata kujenga ni fundi.
Mama Gashi huyo.
Wewe.
Mama Gashi mafundi cherehani hao.
Wewe. Fundi, weka, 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 fundi, twende.
Mama Mwaju, Mrs. Kamunya, Mrs. Magashi, familia Kamunya, fundi cherehani dada Amerika, familia Sikomele na wao, lakini hakuna kinachoshindikana hawa.
Kuanzia leo.
Uonyeshe adabu.
Yule navyopiga za saizi.
Mama zako wadogo hao.
Shikamoo mama.
Shangilia kwa maarufu hawa.
Wapi mjeruhia?
Mzee.
Wapi mjeruhia?
Rugua, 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 wazee maarufu, wazee maarufu.
Wapi mjeruhia? Wazee wote.
Maarufu, kina maarufu,
Wazee wote. Wazee wote.
Mbola, mwana wa mwalimu mkuu. Ukitaka nyanya mpole, muone mama huyu, mama nani huyu, mwalimu nani? Ah, bwana, amenipotea jambo lake. Karibu takufuata tu kwa jina. Muone mama Kafuko hapa. Ukitaka kushona kofia dada huyu.
Hawa ni wake za walimu.
Ukitaka mpole huyu.
Hawa ni wake za walimu.
Ukitaka mama Baraka unapata mandazi Bakhresa. Huyu ndio mama mwalimu mkuu, watoto wanafaulu. Yes. Huyu ndio mama James. Hili ni kundi la wafanyabiashara. Mboga mboga, wanauza matunda matunda. Wengine ni manesi hapa hapa. Matunda mkwaju, vyote wewe unavipata. Karibuni sana kina mama. Hakika ni kundi la wafanyabiashara hawa.
Warushe kwa mitandao, siyataki mapenzi, nataka jiongeza.
Karibuni bwana. Dada. Hey.
Kwamba watu waliozunguka wafanyabiashara waendelee kuwaombea wafanyabiashara wapate hela za kutosha, ili kwenye sherehe za namna hii tuwe tunachangia hivi hivi. Kwa hiyo kama wafanyabiashara tuna mzigo wa kutosha.
Yes. Leka kuone. Wacha tuone.
Kama wafanyabiashara
Ndio.
nitamwomba katibu wangu hesabu moja moja.
Anahesabu mhasibu mkuu.
Asante sana DJ.
Haya bwana. Pale huyo anaitwa Jeshi, huyo anaitwa Dota, huyo anaitwa Zakaria, huyo anaitwa Madati. Hakuna kulala. Anaingia kwenye mchanganyikio.
Fresh. Bwana, hii kamati inapatikana wakati wowote, wakati wa harusi, kutimiza sherehe yoyote, unapotaka kamati yoyote, shughuli yoyote, iwe na Illuminati chini ya Msenda, yeye anapatikana dini wala jinsia, yenyewe inafanya kazi kwa ushirikiano. Hii ni kamati ya kudumu. Hii ni kamati ya kudumu. Hii ni kamati ya kudumu, inapatikana hapa hapa Vikonge. Yes. Hii ni kamati ya kudumu bwana. Yeah. Kamati ya kudumu, lakini bado wote wanaoshika maiki na hapa ni kamati ya kudumu. Asante sana DJ. Kwa heshima na taazima, sina uwezo wa kuzungumzia kamati. Atakaye msemaji wa kamati hii ni katibu wa kamati hii.
Mambo. Kamati haina mambo mengi, ni utaratibu tu kama ifuatavyo. Ninamuomba mhasibu asogee mbele kidogo, lakini wakati huo kuna wadau wetu washuhudia tukio hili, ni vyema tukana makundi mawili tuache nafasi wazi. Kundi la kwanza upande wa kushoto, kundi la pili upande wa kulia. Watu hao wanashuhudia nini kinakwenda kufanyika katika ukumbi huu. Mhasibu, popote ulipo, tunaomba usogee mbele kidogo, mbele ya kamati. Mhasibu upo eh? Lakini wakati huo tuna mtu mmoja au ameshika chombo. Mhasibu moja, mbili, tatu, nne, gaza gaza, tano, gaza gaza, sita, gaza gaza, saba, gaza gaza, nane, gaza gaza, tisa, gaza gaza, 10, gaza gaza. Ah, tumeishia hapo. Tunasemaje? Bado DJ leta kitu pale. Tena. Ah, hapo. Ah, vitu hivyo. Mambo ya gaza gaza. 12 gaza gaza. 13 gaza gaza. 14 gaza gaza. 15 gaza gaza. 16 gaza gaza. 17 gaza gaza. 18 gaza gaza. 19 gaza gaza. 20 gaza. DJ wapeleke. Sasa hapo. Shikilia DJ, shikilia DJ, shikilia DJ. Tumeendelea au tumeishia hapo? Twende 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 mhasibu, twende mhasibu, nanukia mapesa tu wewe. Tumeishia 10 10 mawili yale 200, tunaendelea 21 gaza gaza. 22 gaza gaza. 23 gaza gaza. 24 gaza gaza. 25 gaza gaza. 25 mara 10 ni ngapi? 250,000 za watu kwenye kamati. Mhasibu, hongera kwa kutunza fedha zetu, lakini naomba nichukue fursa hii nirudishe maiki kwa mwenyekiti aseme neno afu aweze kutuondoa kwenye ukumbi huu. Karibu mwenyekiti.
Simba oye! Ala, kamati oye! Aya, ndugu zangu, Bwana Emmanuel Mabulunge, kamati uliyochagua imejibanabana, ingawa hali mbaya, tumepata 250,000 na nusu, na nusu ndio tumezipata. Tunaomba uzipokee hizi, lakini mimi natoa ahadi moja. Wewe ni mwana Yanga, lakini umeona Simba ilivyofanya kazi hapa. Lakini mama nasikia unamlazimisha ni mwana Simba. Kwa kuwa mama unamlazimisha, tarehe 8 nitawashauri SACCOS ya Simba tukuchangie mifuko miwili ya simenti. Baada ya hapo narudisha kwa mhasibu kama ana neno na zikunje kunje na tumkabidhi muhusika.
Ingia ndugu zangu ni wana Vikonge, sisi sote tunaishi kama ndugu. Hii kamati, katibu ni Mbawala, mwenyekiti ni Msenda, hawa wote ni wajumbe, wako idara mbalimbali.